Hadi kwa maeneo ya Bungoma ambapo wakazi wa mtaa wa Marell mjini Bungoma wanazidi kuhofia maisha yao baada ya miili ya watu wawili wasiojulikana kupatikana eneo hilo chini ya wiki moja. Wakiongozwa na Emmanuel Wekesa ambaye ni mhudumu wa bodaboda, wanasema kando na kukithiri kwa visa vya wizi, wanaendelea kushuhudia kuokotwa kwa miili kiholela. Wametoa wito kwa kitengo cha usalama kuwajibika na kazi yao, wakisema kuwa visa vingi ambavyo vimeripotiwa hakuna hatua yoyote ambayo huchukuliwa.
Hii mtaa ya Marell, kwa sababu this part and parcel of Marell area, tunapata tu watu wamekufa, wanafanya hizo vitu zao za forensic, lakini hatupati washukiwa. So leo tumeamuka tumepata mtu ako kwa mtaro, hatujui kwa mtaro alikufa mwenyewe ama walipepa wakaleta hapa. So which means insecurity imekuwa very high in our areas. So sisi tunataka kuomba serikali tafadhali, vitu kama hizi, kama hata tumepata maiti mahali, kwa sababu juzi tumekuwa na maiti hapa Marell, walipiga piga na wakaweka hapo. Sasa wakafanya hizo vitu ya forensic, lakini hatupati suspect, kwa sababu for example huyo alikuwa amepikwa sana, alikuwa na maalama. Wanakuwa strict kwa mwili, lakini wakati wakifanya wakienda, hatujai pata matokeo. Sasa leo tumepata hii na tunataka polisi wafuatilie ili waweze kutuambia ukweli, ni huyu mtu amekufa kwa ajili ya nini. Msikuange tu strict kwa maiti wakati mmepata, and then baadaye matokeo hatujui ni nini imesababisha vifo ya watu, kwa sababu we are fearing, hata sisi tuko na uoga sana kupata tu maiti imekufa, lakini uchunguzi ikifanywa hauwezi pata kiini yenye imefanya huyu mtu akufe. Sasa tunataka tu kurai serikali, ni vitengo vya polisi kutokea kwa county commissioner na vitu zingine. Mkipata maiti kama hizi, lazima tukue na chanzo.
Mimi ni mkaaji wa hapa, lakini tumekuta mtu hapa kiwanja ndege amekufa, sijui alikufa kwa sababu gani, lakini security ni kama iko chini. Mimi kitu naomba serikali iwaachilie security ikuwe hali ya juu, kwa sababu watu wanaendelea kukufa, hatujui shida ni nini. Tulikuta mmoja hapo Marell, mwingine ona hapa kiwanja ndege, hatuelewi shida ni nini. Lakini mimi kitu yenye naomba serikali iachilie security ikue kwa wingi, ili watu wetu wasikufe mfululizo hivyo.
Na tukiachana kwa na